Kenya iumbwe. Tumeishi na tumeona na tumeishi na tumeona. Presidents wamekuja na wakaenda. Saa hizi tuko president number 5 ambaye ni William Samoei Ruto. Ni mtoto wa nyumbani ama si wa nyumbani? William ni wa hapa Ainabkoi ama si wa Ainabkoi? Mara mingi, na wacha niwafundisheni. Kwa mara nyingi kiongozi anapokuwa katika kiti, hata Mheshimiwa Chepkonga alikuja mara ya kwanza, hamukuona kazi yake vizuri, mkampumzisha. Vile mlibadilisha, mkaona kumbe alikuwa afadhali. Si namna hiyo? Si mkamrudisha tena? Ni kwa sababu mlikuwa na haraka ambayo mnataka kukua nayo kwa William Samoei Ruto. Ukikamua ng'ombe unakamuanga matiti nne ama moja? Kwani kuna kiumbe yenye Mungu aliumba akapatia matiti moja? Uniambie mnyama dunia hii yenye ako na matiti moja iko? Ukimaliza ya kwanza lazima urudie ya pili. Hii maneno ambayo tunaanza kusikiza, and I want to address Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe you are a very impatient person. Wewe ulikuja bunge mara moja tu, hata vile wamesema, nasikia hata hakuongea bunge, hata hakuna huko Hansard, hata hakujua choo ya bunge mahali iko. Ukakuwa very impatient, ukaenda mbio, ukaenda ukakuwa deputy president. Ukataka huko kukimbia mbio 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 upite Ruto. Ukaenda kukuwa a very disobedient person. Saizi usitulaumie Ruto kwa makosa zako. Ile siku watu walienda kukula mbuzi ya Uhuru Kenyatta, ni nani alimobilize watu waende waibie Uhuru Kenyatta mbuzi? Si ni Rigathi Gachagua? Yeye saa hizi ndiye amemobilize watu pia waende wavunjie watu wa Mlima duka, wavunjie supermarket na kulaumia William Ruto. Anasema William Ruto alitoa goons sijui wapi, akaenda akavunja. Na anasema William Ruto vile alisema goons wapigwe risasi mguu, akasema msipige watoto. So hiyo goons ni yake ama ni ya William? Na Rigathi Gachagua, you are so shameless. After umesambaratisha biashara ya mama mwingine, umesambaratisha biashara ya watu, unapanda tu ndege na unalamba mdomo yako unaenda Amerika. Si ungekaa? Si ungekaa usaidie hao watu walie? Si namna hiyo?